Siku ya jana timu ya Leo Tena ikiongozwa na Husna Abdul pamoja na Jose Mara walimtembelea Paula pamoja na Marioo nyumbani ili kwenda kufanya nao kipindi ambacho walikuwa wanatamani kwenda kujua mambo mengi, namna ambavyo Marioo anaishi pamoja na Paula na ikiwa hivi sasa wawili hao tayari wana mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Amara. Sasa ni mambo mengi sana ambayo yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo wengi wameyaona, wameyashuhudia. Marioo na Paula wamefunguka kwa undani zaidi vile ambavyo wanaishi, lakini kubwa kuliko ni hili hapa ambalo Paula ameikana kabisa simu ya Marioo na Marioo ameikana kabisa simu ya mpenzi wake Paula, pamoja na ukaribu wao na upendo wao mkubwa ambao wapo nao, wameamua kumwepusha shetani kwa njia hiyo. Na ambapo aliulizwa Paula, ni jambo gani ambalo ulipendi wewe kwa mpenzi wako ama kwa mzazi mwenzio Marioo. Moja kati ya jambo ambalo Paula alikuwa anafunguka ni kwamba apendi Marioo akikesha studio na kurudi asubuhi. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, nitakuwekea hiyo sauti na clip hapo uweze kuisikia. Lakini baadaye Jose Mara akauliza, kwa hiyo nyie watu huwa hamshikiani simu? Wamekataa kabisa kuto kushikiana simu, na nimeamua kuleta hili kwa sababu ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo ipo kwenye mahusiano ya sasa hivi. Watu wengi wamekuwa mtu unakagua simu ya mpenzi wako ili uone anafanya nini, anawasiliana na nani. Sasa wawili hao wamekataa kabisa na wameshauri watu wengine waache kufanya hivyo. Sikiliza alafu utadondosha comment yako hapo. Je, wewe unaweza kukaa bila kupekua simu ya mpenzi wako?
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Marioo?
Kila kitu.
Okay. Kila kitu, kwa maana nyinyi hamkosani? Hamna kitu ambacho kinakuudhi labda unakasirika na nini?
Tunakosana. Kipo.
Kipo. Vitu gani ambavyo huvipendi?
Akikesha sana studio.
Umeona sasa?
Yeah.
Sababu huyu ni mwanamuziki, unajua kwa lazima uje.
Studio yake anakuwa anakesha analalia huko huko mpaka asubuhi, anarudi usiku mwingi.
Okay?
Inategemea.
Ah, okay. Alishawahi kurudi asubuhi akiwa nimetoka studio?
Ndio.
Ah, okay. Na wewe ukaamini kwamba huyu katoka studio?
Ndio, naamini.
Ah, okay. Hakuna tatizo kurudi asubuhi akitokea studio.
Lipo sasa, lakini sio kila siku mtu anakesha studio.
Ulishawahi kwenda kushuhudia mazingira pengine ya studio? Yaani unakaa mpaka usiku mkubwa mpaka asubuhi na wakati mwingine utoke?
Yeah, mara chache chache.
Ah, okay. Ah, mara chache. Kwa hiyo kwako haina shida.
Ndio.
Shida nyingine pengine? Una password ya simu ya Marioo?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki tu kuwa nayo.
Ah, okay.
Usiniambie?
Ndio.
Hii basi nikahisi sasa kwa kuwa nyinyi ndo new generation.
Yeah, okay.
Kwa maana vitu hivyo havina shida. Kwa hiyo wewe hautumii simu yake?
Situmii.
Ni kweli? Na wewe Marioo hautumii kwake?
Situmii.
Kwa hiyo simu kama inaita hivi unamwachia tu?
Eh.
Na hautushauri sisi bibi zako na babu zako kutumia password?
Eh.
Kushare password?
Eh, kila mtu ana simu yake.
Ilisha kutokea chochote mkafika kwenye huo mpaka?
Hapana.
Mimi naelewa.
Ah, ila ni wewe tu ulianza mapema ama ni yeye?
Wote.
Lazima kuna mmoja aloanza.
Hapana, wote.
Wote.
Unajua sisi majenzi tunajua kama kuna vitabu, kuna maneno ya wahenga na nini, lakini sasa hivi tunafuatilia sana vitu ambavyo viko Instagram na nini. Kwa hiyo maandiko yapo. Posti zipo, sijui usishike simu ya mwanaume wako na nini, kama unataka ndoa yako ifanikiwe na nini na nini. Ndio vitu tunavyoenda navyo. Na sisi tumeamini, tunaaminiana, mimi namuamini na yeye ananiamini mimi. Na vipo vitu ambavyo tushaongea mimi na yeye kwamba ikifikia hatua hii mimi na yeye basi. Kwa naamini kwamba ameisikia na anaiheshimu hiyo, anaiogopa, hawezi kufanya tofauti. That's why sioni sababu ya kusema kwamba anakuwa na simu yake, sijui natumia naiangalia. Yes.
Ah, ikifika hatua hii mimi nawe basi, hiyo kauli hata babu yako akinipa nakuwa siipendi.
Mimi mwenyewe bibi yako akinipa sitaki. Ushaelewa eh?
Hiyo kauli ni ngumu sana Marioo. Mimi naiogopa. Ikifika hatua hii mimi nawe basi hapana. Kwa nini unatoa kauli ngumu hivyo?
Sasa hiyo ndio kitu pekee nafikiri tutakuwa tunaiogopa. Unajua sisi tunapendana.
Okay.
Hiko ndio kitu ambacho hataki kitokee. That's why itabidi hiyo ndio kiwe kitisho yani. Kwa hiyo usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni haya. Na hatutaki kufika huko.
Okay, leo mmefanikiwa. Kwa mmefanikiwa kwenye hilo.
Lakini
Aushiki kabisa.
Sana sana ya Shakila, mimi ninazo platforms zake kwenye simu yangu nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa masela wangu